Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuamka salama na kukutana tena hapa. Lakini kwa niaba ya wachezaji wenzangu nadhani sote tupo vizuri. Tumeamka na afya njema, lakini leo tunaenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho kuhakikisha tunakuwa na umakini, lakini tuambie tu wananchi na mashabiki zetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha fainali hatuitupi na hatuipotezi na kuhakikisha tunatetea tena taji letu kwa mara nyingine tena. Nadhani hilo ni jambo la muhimu kwetu.
Wanasema wanataka kutetea taji lao na mazoezi ya mwisho leo kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali. Maswali kwa Bacca? Yes.
Bacca, wewe ni mlinzi na mlinzi hodari, najua unasifiwa sana na unacheza uzuri, lakini mara nyingi inapocheza Azam na Yanga tumeona mchezaji mmoja anayepata tabu ambaye ni mtu mkali kwa kipa wenu tayari. So wapi anakuocheni na mmejiandaa vipi kumkabili?
Nadhani hizo ni nyakati ambazo labda zilipita, na kipindi anatokea matukio, kwa bahati nilikuwa bado sijawa mmoja ambaye nilikuwa napata nafasi, lakini kwa uono wangu na wakati nilipokuwa namshuhudia, wakati nipo bench, nilikuwa namuona mikimbio yake, na ni mtu ambaye alikuwa anakimbia sana kwenye space, na ni mtu ambaye alikuwa hakati tamaa. Kwa hiyo nadhani tumeweza kudhibiti hizo nyufa na kuwa na umakini na yeye, nadhani kwa timu nzima kiujumla.
Swali lingine?
Bacca, hii ni fursa kwenu kumaliza msimu na taji jingine la FA. Lakini mnakutana na moja ya timu ambayo imekuwa na upinzani mkubwa. Kwanza Azam FC ni mpinzani wa aina gani kwa namna ambavyo unawaona? Lakini pili, Feisal ametoka kuzungumza hapa, yuko nyumbani, anajisikia raha fainali kuletwa nyumbani. Utuambie na wewe kuwa nyumbani pia kwako inakupa nguvu kiasi gani, na wewe pamoja na wenzio ambao mmetokea Zanzibar, mmewaambia nini wachezaji wenzio?
Nadhani Azam ni timu ambayo ipo vizuri, ipo na wachezaji ambao wana experience, wana uzoefu na wamekuwa wanatujua kwa sababu kwa wachache wengine washawahi kuwa pamoja, nadhani wanajua falsafa zetu, lakini kwa ukubwa wetu na umoja wetu pamoja na kujitoa, nadhani tutaenda kuwa bora, tutakuwa bora zaidi ya jana, niseme hivyo. Lakini kuhusiana na swala la Fei kuongelea ipo nyumbani, nadhani hata mimi najisikia furaha kwa nyumbani na mchezo huu kucheza katika ardhi ambayo nimezoea, katika kiwanja ambacho nimekulia, najisikia furaha kuambatana na waandamizi wenzangu. Nadhani tutakuwa bora kuhakikisha hichi tulichokifuata tunakamilisha.
Maswali mawili ya mwisho kwa Bacca kama yapo. Swali mawili. Hakuna. Coach Gamondi, all the best for the final.
Thank you very much. Appreciate it.
Bacca, kila la heri.
Thank you. Shukran.